Ni kipindi cha Pasaka ambapo tunasherekea zawadi ya uzima mpya wa kiroho ya Kristo mfufuka, uzima wa neema, uzima ambao tuliupoteza kwa dhambi ile ya asili. Katikati ya kipindi hiki cha Pasaka, wazo kuu ni kusherekea mateso, kifo na hatimaye ufufuko, yaani ushindi. Ushindi dhidi ya dhambi, lakini zaidi sana ushindi dhidi ya mauti. Tunapotafakari fumbo la kifo katika hali yetu ya kibinadamu, tunajawa na huzuni, masikitiko na bila shaka kuona kwamba yote yamekwisha, kwamba hakuna tena tumaini jipya. Ndicho kinachoonyesha katika ibada ya misa takatifu, tukiwa tumejawa na nyuso za huzuni, tukiwa tumejawa na nyuso za masikitiko, tukiwa tumejawa na nyuso zilizokata tamaa kufuatia kifo cha mpendwa wetu Sister Maria Honesta. Lakini katikati ya huzuni hizo, Mtakatifu Paulo anatuandikia katika barua yake ya Warumi tuliyoisikia hivi punde kwamba tumebatizwa katika Kristo, tumekufa pamoja na Kristo na tutafufuka pia pamoja na Kristo. Hivyo basi, kifo ni uzima mpya katika neema ya Kristo. Unatubadilisha sisi kutoka mwili huu wa uharibifu na kutupatia mwili mpya, mwili ule ambao Kristo mwenyewe alipofufuka ni mwili wa utukufu. Ni wazi kwamba katika hali hiyo tunahitaji kuwa na imani, ukibadilisha kifo kuwa tumaini jipya la uzima mpya, ukibadilisha kifo cha mwili kuwa uzima mpya wa kiroho, kukibadilisha kifo kutoka masikitiko na huzuni kwa faraja ya kukutana na Yesu Kristo mfufuka. Tunapotafakari hayo, maandiko matakatifu hayaachi kutuasa kwamba tunapotamani uzima mpya, tunapotamani kukutana na Kristo mfufuka, hatuna budi kujiweka tayari, tukikesha ili tuweze kupata hiyo tunu. Ndicho anachosema Kristo katika somo la Injili tulilolisikia, Injili ya Mathayo, akituambia kwamba ni wazi tuna tumaini la maisha mapya, tuna tumaini la ushindi tuliolipata kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, lakini tulifanyie kazi tumaini hilo. Tulifanyie kazi kwa kujiandaa vyema, tukiwa na taa zinawaka, taa ambayo tulikabidhiwa siku ile ya ubatizo, mshumaa ule ambao ulikabidhiwa kwetu ukiwaka uendelee kuwaka. Mshumaa huo au taa hiyo ambayo Kristo anaiongelea katika Injili hii ituangaze kuona yaliyo mema, ituangaze kuona njia ya kweli ya kuifuata ambaye ni Kristo mwenyewe. Taa hiyo ituangaze kuona kweli yenyewe tunayofundishwa na kuishika, lakini taa hiyo iwake ili tuelekeze kwenye uzima halisi ambaye ni Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe. Bahati mbaya sana katika maisha yetu, hapa na pale taa hiyo inafifia. Ndiyo maana hata hawa wanawali watano wapumbavu hawakutegemea kwamba taa zao zingekwisha mafuta.
lakini kwa sababu hawakuweza kuhakikisha kwamba taa ile waliokabidhiwa inawaka daima. Hivyo nasi tunapoendelea kutafakari na kuliishi fumbo la Pasaka ambalo ni mwanga wa Kristo mwenyewe, ni Kristo mwenyewe, tunapokutana na hali hizi za kukatisha tamaa za kimaisha ya kawaida, hali ya kutokewa na mmoja wetu, hali ya huzuni inatugusa pia sisi. Je, huyu Kristo ambaye ni taa yetu, huyu Kristo ambaye ni mwanga wetu, bado anatuangaza? Je, bado ni kiongozi wetu? Je, bado ni nuru yetu? Je, bado ni njia yetu? Na kwa sababu basi hapa na pale tunakosa kuilinda hiyo nuru, Kristo anamaliza akisema, kesheni basi, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kwamba kesheni mkiwa na taa hizo zinawaka, kesheni mkiwa na huyo Kristo nuru yenu anawaangazia, kesheni mkimuona Kristo kama ndiyo njia, kweli na uzima. Katikati ya tafakari hiyo tunaambiwa tusiogope, kama mzaburi alivyosema katika Zaburi tuliyoisikia, kwa kuwa yeye Bwana ni nuru yetu na wokovu wetu, hatuna la kuogopa. Kwa kuwa Bwana yeye ndiyo tuangazia hiyo nuru ya kweli, hatupasi kutembea gizani. Kwa kuwa Bwana yeye ni nuru yetu na wokovu wetu, kila wakati sisi ni watoto wa nuru, sisi ni watoto wa mwanga. Tumekusanyika hapa ili kuushuhudia huo mwanga wa matumaini ambaye ni Kristo mwenyewe, mwanga ambao huenda hapa na pale ulififia. Tunamwomba Kristo mwenyewe katika ibada ya misa takatifu amwangazie sasa, aweze kuona ule mwanga halisi ambaye ni yeye mwenyewe, aweze kuona jua halisi linaloangaza ambaye ni Kristo mwenyewe. Na hivi tunamwombea ili huyo Kristo aweze kutakasa makosa yake, aweze kumtakasa na dhambi zile ambazo zilififisha huo mwanga ndani yake, ili baada ya kutakaswa auone mwanga, aione nuru, amuone Kristo mwenyewe vile alivyo. Tunachukua nafasi hii basi kuendelea kumwombea dada yetu Sister Maria Honesta ili hiyo nuru iweze kumkaribisha katika makao mapya, kwamba huyo Kristo mwenyewe ampokee, aweze kufurahia ule mwanga ambao aliupokea siku ile ya ubatizo. Tunawapa pole basi wale wote ambao wamefikwa na msiba huo mzito, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Tunapomwombolezea ndugu yetu Sister Maria Honesta, tujiombee na sisi ili taa zetu ziendelee kuwaka. Tunawapa pole pia watawa wenzake wa shirika la Moyo Safi wa Maria Mgolole kwa kumpoteza sista mwenzao, dada yao, mdogo wao. Kwa namna ya pekee sana tuwape pole wote wale ambao wamefikwa pia na msiba huu waliofanya kazi naye, na kwa namna ya pekee sana wenzetu wa idara ya katekesi ambao walifanya kazi kwa karibu sana na Sister Maria Honesta. Kitupe mwanga sisi ambao tunafundisha dini mashuleni, tunafundisha dini maparokiani, vigangoni na kwenye jumuiya ndogo ndogo, na sisi tuwe mwanga kwa wengine. Kama Kristo alivyo mwanga kwetu, sisi pia tumekabidhiwa mwanga, tuwe mwanga kwa wengine, ili mafundisho yetu kama makatekista, kama walimu wa dini yawaangaze wengine, tukiamini kwamba kwa njia ya mafundisho ya dini aliyoyafundisha Sister Maria Honesta katika maisha yake, yeye pia amekuwa mwanga kwa wengine, amekuwa nuru kwa wengine, na kwa njia ya nuru hiyo ameweza kuwavuta wengi kumwona Kristo aliye nuru ya kweli. Mwenzetu katekista mwenzetu Sister Maria Honesta amemaliza safari yake ya kuwa nuru.